Naam, mpenzi mtazamaji wa Pendo TV, karibu sana jikoni, ikiwa mimi ni wako Shadrack Bruno Maguli. Siku ya leo nitakuwa na kutembeza katika kaunti ndogo ya Hamisi ambayo inapatikana katika kaunti ya Vihiga, na nitakuwa na kuteremsha mpaka Tambua ambapo tutakuwa tunakutana na akina mama ambao watakayejitambulisha hao ni wakina nani, na kisha waweze kutujuza yale ambayo wanatekeleza jikoni. Naam, karibu sana mama. Pengine unaweza tueleza majina yako ni nani na kile kikundi ambacho mnashughulika nacho.
Majina yangu naitwa Tafroza Karahi Mbaja kutoka katika kijiji cha Likindu, kata ndogo ya Tambua, Hamisi constituency, Vihiga.
Na kikundi hiki ambacho mnashughulika nacho kinaitwa vipi?
Hiki kikundi ambacho tunashughulika nacho kinaitwa Tambua Muungano Team. Hiki kikundi tulianza mwaka wa 1997. Hiki kikundi kilichoanzishwa kilianzishwa na wamama 10, ikaendelea kuendelea ikigrow, tukafika wamama 36, na kama bado tunaendelea wakaweza kutoweka karibu wamama 5, tumebaki watu 31. Hiki kikundi kuna miradi mingi. Mradi wa kwanza kabisa ni upikaji wa chakula ambacho ni vya kienyeji, vile ilikuwa ya kale, kama mrenda ile ilikuwa ya watu wa kale. Hii muduya ambayo ni maharagwe ambayo tunachemsha, tunakausha, tunasiaga. Hii muduya ni chakula ambacho kinatoka kwa maharagwe. Kwanza kabisa tunachemsha maharagwe, ikishashika moto kidogo unatoa, unarudi unaanika. Ukishaanika unasiaga, maganda yenyewe inatoka, inabaki nyeupe kabisa kabisa, vipande vipande. Alafu tena utaandaa uweke kwa nyungu, uweke kwa meko, uweke ndani maji kawaida, ichemuke. Ikishachemuka ukionja uone kama imeanza kuiva, unaweka munyu. Hii munyu ni ile ambayo ile mabaki yenye tuna piga piga ndani maharagwe, alafu inabaki tunachoma. Tukichoma jivu yake tunaweka kwa kitu inaitwa kekereko, alafu inatoka ile maji yake ndani. Hiyo maji ukionja inaongeza ladha kwa chakula, alafu itatengeneza hiyo muduya. Ukishapika utakoroga, utakoroga, unaweka chumvi, hatuongezi kitu ingine, na inakuwa tayari. Unaweza kula na ugali, unaweza kujisikia kama hutaki na ugali, unakula tu na ukunywe chai.
Omunyu ni kiungo muhimu cha mapishi jikoni. Omunyu hutengenezwa kutokana na mmea wa maharagwe uliokaushwa na kisha kuchomwa kutoa jivu laini. Mabaki hayo kisha hukusanywa na kupelekwa mahali pasafi na salama ili kuchomwa, kwani ni chakula.
Hii ni ile mmegonga gonga kutoka kwa maharagwe.
Kwa maharagwe.
Alafu mkishagonga mnatoa ndani maharagwe.
Tunatoa ndani maharagwe.
Alafu mnakuja mnachoma.
Tunachoma.
Aha.
Hatuchukui pamoja na hii uchafu. Unachukua tu iwe tu jivu yenye imeungua vizuri kama hii. Alafu kama uko na kikereko yako unaweka ndani.
Aha.
Ukishaweka ndani,
Sasa hii ndio kikereko.
Hii ndio kikereko.
Kazi yake ni nini?
Ni ya kuchunga hii maji ya hii itoke ile maji mzuri yenye tunaweza pikia hiyo munyu.
Aha. Hebu tuonyeshe vile unafanya.
Nikishaweka hivi munyu, nikishaweka maji na ngoja inatulia, naweka hii sahani yangu chini, nawekelea, itatoka ile maji nyeupe kabisa. Wala tukichunge.
Na mtazamaji, jinsi ambavyo unaona wakina mama wanatuelezea jinsi ambavyo wanatengeneza munyu, na munyu ni kiungo ambacho kinatumika kwa kupika muduya, na wanachukua yale wakisha gonga gonga maharagwe wanatoa ndani hayo mabaki, yanakuja yanachomwa, alafu kisha ndio wanaanza kututengenezea munyu. Hilo jivu lenyewe linawekwa katika chombo hiki, kisha wanaweka maji. Sasa ndipo wanapata maji haya ambayo yanatumika kama kiungo kutengeneza hiyo muduya. Na kazi ya hii munyu kwa chakula inatusaidia nini? Kwa sababu mimi huwa naona watu wengine wanachukua magadi wakipikia maharagwe, na wewe unasema unatumia munyu. Kazi ya munyu ni nini?
Hii munyu inaongeza ladha kwa chakula bila madhara yoyote.
Aha.
Hii munyu tukijifunza kwa wale mababu zetu na nyanya zetu walisema inatengeneza mifupa kuwa na nguvu bila madhara.
Aha. Jinsi mama anavyoeleza kuwa munyu inasaidia mifupa kuwa na nguvu. Magadi yanaleta shida katika joint. Sasa itakuwa ni vema kabisa wakati unapoandaa chakula chako cha kienyeji unatumia munyu ili kuhakikisha mifupa zako na jointi zako ziko sawa. Na sasa ukishamaliza hivi unafanya nini sasa?
Sasa nikishamaliza kufanya hivi, chunga na kichungi safi, inatoka ile maji safi ili isiendewe na takataka ndani, alafu iko tayari kuwekwa kwa chakula.
Aha. Inakaa strong tea.
Inakaa strong tea.
Na mtu anaweza kunywa hii.
Huwezi kunywa hiyo, lakini kama wewe ni mgonjwa, tumbo inauma, ulikula chakula excess, unaweza kunywa, inaenda kupunguza ile makali
Sasa inatumika tena kama dawa ya tumbo.
kama dawa
Sasa ukipikia kwa chakula, tumbo inaweza kuuma?
Hapana,
Tumbo haiwezi kuuma.
tumbo haiwezi kukuuma.
Aha.
Ukitumia hii pia inazuia ile uchafu ambayo inaweza kuwa kwa tumbo, inajisafisha yenyewe.
Aha. Tumeshatengeneza munyu, tumemaliza. Sasa maharagwe hutengenezwa vipi? Nataka utuonyeshe sasa jinsi ambavyo maharagwe yanatayarishwa ndio tupate muduya. Na mtazamaji, mama atakuwa anatuonyesha jinsi ambavyo maharagwe yanatayarishwa ndipo tuweze kupata muduya. Muduya vile ametueleza ni mboga ambazo zinatumika kama kwa sima, ama unaweza kula tu hivyo, ama unaweza tumia na chakula kingine ambacho kinahitaji mboga.
Tunapepeta. Kuna mawe Unatoa ndani, ukipepeta kama kuna ile ilioza unatoa ndani, alafu inabaki safi kabisa. Muduya ukitaka kupika vizuri venye nimeokota hizi safi hivi, naweka kwa meko kwa maji ili hii makanda yake ijibebe juu. Nitatoa maji kabisa itoke, nitarudi kuanika kwa jua. Nawasha moto, nishawasha moto, naweka na maji, naweka maji. Nachukua tu karibu dakika 10, itakuwa imeshika maji. Unarudi unatoa ndani hiyo maji, alafu inasalia unarudisha kwa meko, unakausha na moto usikie mahindi.
Aha.
Basi unasubiri kidogo, unatoa.
Tumeona jinsi ambavyo umekuwa ukifanya. Umechukua hayo maharagwe, umepepeta, umehakikisha kuwa hakuna mawe ndani, umeweka kwenye sifuria na umeweka kwenye meko.
Nikiweka kwa meko juu nataka ile muduya. Hii muduya ni maharagwe yenye haina makanda hata kidogo,
Sasa mduya ni maharagwe ile ambaye haina maganda.
haina maganda yoyote.
Sasa kuweka kwenye meko inatusaidia kutoa hiyo maganda.
Hiyo maganda itoke kwa rahisi.
Na ubaya wa maganda hiyo kwa hiyo maharagwe ni nini?
Sasa tumetaka tukuleko ile maharagwe ambayo haina maganda na ni chakula ya asili ya zamani tulipata kama babu zetu wakikula hiyo, nasi bado tunaendeleza hiyo kuona ya kwamba tukuleko hiyo ili watu wajue bado tunaendeleza chakula cha utamaduni
Aha, ni chakula cha kiasili. Kimekuwa kikitengenezwa hivyo tangu kitambo.
Tangu kitambo.
Sasa tukiwa na maharagwe yetu, tunachukua tunaweka kwa sufuria, tunapika karibia dakika 10 hivi, hiyo maganda tunatoa.
Tunatoa
Sasa hiyo maganda huwa yanatolewa namna gani?
hiyo maganda. Nikishakausha hivyo itakuwa rahisi, napeleka maharagwe yangu kwa mawe. Hata kama hauna mawe, nyumba mahali umepoma vizuri chini, naweza weka juu. Mwingine atasema hana mawe, lakini unaweka chini, alafu naanza kusiaga jinsi watu wa kale walikuwa wakisiaga hii wimbi na mtama ya kitambo.
Aha. Mtazamaji wa Pendo TV, tutakuwa tukiona jinsi ambavyo wakina mama wanatoa maganda ya maharagwe kutoka kwa maharagwe ili tubakie na maharagwe yale ambaye rangi yake ni nyeupe, ili kwa tayari kutengeneza chakula ambacho tunakiita umuduya. Sasa unachukua unaweka kwenye mawe hivyo.
Unaanza kutoa tu polepole hivi, polepole hivi, ukiona maganda ikitoka juu yake inabaki ile nyeupe kabisa. Unatoa, unatoa hadi yote ibaki ile nyeupe ya ndani bila maganda. Hivyo tu.
Na sasa ikisha kuwa hivyo,
Ikishakuwa hivi, itabidi uchukue kitu kama kabesheni ama roderu ile ya kitambo, ile roderu ile imeshonwa ni mabesheni.
Kitambo mlikuwa mnatumia roderu, lakini wakati huu kazi rahisi kwa besi.
Sasa tunaweka kwa besheni.
Aha.
Ukishaweka kwa besheni, unaanza kuyapepeta. Ukipepeta hivi, hizo vitu zitatoka.
Sasa hapo unatoa uchafu sasa.
Natoa uchafu. Nikishatoa uchafu hivyo, Itabaki nyeupe hivi. Bado sijamaliza kazi, bado nitarudia ndani, toa zile zenye ziliungua, natoa zile zenye hazikusiagika vizuri, ili ibaki nyeupe kabisa. Ikibaki nyeupe kabisa, sample kama hii hivi, unaokota hizi, unatoa ndani zenye zimeungua zote zinatoka ndani, inabaki ile ya ndani, ile safi.
Aha.
Sasa hii safi ndio tunapika
Sasa hii ndio mnatumia kwa kutengeneza.
kwa kutengeneza muduya
Aha. Sasa hii maharagwe yale ambayo yanatengeneza muduya inatakana ikue nyeupe hivi.
nyeupe hivyo.
Na ile ambayo inatengenezwa ambayo sio nyeupe inaitwaje?
Ile ambayo haijatengenezwa ambayo si nyeupe inaitwa majira.
Aha. So wakati ambapo huwa watu wanachukua tu maharagwe wanaweka kwa mafika wanapika, hiyo sio muduya.
Hiyo sio muduya.
Muduya ni hii nyeupe.
Hii muduya ni hii nyeupe.
Aha.
Hiyo majira.
Ya hiyo ingine inaitwa amajira. Aha.
Napikia kwa nyungu, juu nyungu inaongeza ladha kwa chakula. Tena nyungu ikishika joto, sio rahisi hiyo maharagwe yako ikose ladha. Nyungu inapika kwa utaratibu kabisa. Hata chakula ya nyungu ukionja na ya sufuria kuna utofauti kubwa.
Madhe, nimeona umetengeneza hapa imekuwa hiyo nyeupe, alafu tumeenda jikoni. Nimeona umechukua maharagwe umeweka kwa nyungu. Sasa hapo hivi unapika kwa dakika ngapi? Ama unapika kwa masaa mangapi ndio muduya ikuwe imeiva vizuri kabisa?
Muduya yako ukitaka iive vizuri kabisa, unapika kwa muda wa saa 1:30 ama masaa 2.
Aha. Hii haiharakishwi.
Hakuna haraka,
Chukua tu muda wako, pika kwa masaa kati ya saa 1:30 ama masaa 2.
ama masaa 2.
Kikisha iva kama hiyo ambayo tumepika, ni watu wangapi wanaweza kula?
Kama hiyo tumepika tunaweza kula hata watu 20.
Aha. Mnaweza kula watu 20 hiyo na itoshe.
Hiyo itoshe.
Aha. Sasa ni
Inashinda nyama mbali sana. Juu ikiwa tu hata kwa kikombe inafura, ukipika inaongezeka, inakuwa hivi.
Na nani alikufundisha kutengeneza?
Nililelewa na nyanya yangu. Na nyanya alikuwa kila mara anapika hiyo muduya. Na akawa akitueleza ya kwamba hii ndio chakula ambayo iko na nguvu. Ukitaka nyumba yako isikue na njaa, usijisumbue na kupika vitu haraka haraka. Pika kitu kwa utaratibu. Kama muduya uko na maharagwe kilo 1 itatosha hata watoto 10.
Sasa wewe ulijifunza kutoka kwa nyanya yako.
Kwa nyanya yangu.
Na alikufunza kwa muda upi? Siku mbili tatu, ama ulikuwa ukiishi na yeye?
Alinifunza kwa muda wa mwaka mmoja. Juu ni kitu alikuwa akishatengeneza anakuachia pia wewe utengeneze. Anakuambia sasa wewe ndio utatuandalia muduya. Na nikawa ninafanya hiyo kazi.
Na sasa ulisema mko katika kikundi. Hiki kikundi huwa mkitengeneza muduya, huwa mnauza ama mnatengeneza tu?
Hii muduya yetu ni venye unajua nchi yetu ya Kenya. Hata ukiwa na kitu mzuri sana, wenye wako karibu na wewe kukuinua wakusongeze mbele, wanakufinyilia. Hii muduya ikiwa tunapika, kuna wageni huwa wanatutembelea, ndio tunapika hii muduya, tunawaonyesha jinsi tunapika. Ama tukiwa na hii sherehe ya culture katika hii district yetu, huwa wanaandaa tamasha, tunaenda tunapika, huwa tunauza pesa mzuri.
Sasa wakati ambapo kuna sherehe ndio mnapata pesa.
Pesa.
Lakini sherehe isipokuwako kama wakati wa corona hivi.
Sasa kama sherehe hakuna, tunajikumbushanga wenyewe. Kama mgeni ametutembelea, tunakumbuka kupika. Venye umetutembelea tumekumbuka tupike, hata wewe uone ile kitu sisi tunapika.
Yaani kumaanisha nitakula.
Utakula kwa hiyo. Leo hautaenda na njaa.
Aha.
Tumepika hiyo mduya hiyo, pia wewe uonje hiyo mduya, utakuwa unaambia yako wengine. Kipata mwenye ana haja kujua mahali tunapika mduya, tunamkaribisha umlete.
Aha. Na sasa nikiingia katika boma mahali na nikute nimepikiwa muduya, hao watu, unajua watu tumezoea, watoto wa siku hizi ama vijana wa siku hizi wamezoea, ukienda unachinjia mtu kuku, unashikia mtu kuku ama unanunua nyama. Nikija kwako unipikie muduya na uende mahali pengine upikiwe nyama, nani kati ya hao watu wawili, nani atakayekuwa amekupatia heshima?
Mimi wa muduya nimekupikia chakula ambaye ni kiasili kabisa. Nimekupenda. Hii kitu huwa ilikuwa ikipikwa wakati wa harusi, wakati wa maneno mengi, ilikuanga na maana ya kupika.
Muduya walikuwa wanaandaa siku ya harusi,
Ya harusi ilikuwa inaandaliwa muduya
na kama umeheshimu mtu.
kama umeheshimu mtu.
Aha.
Hata kuenda kuona mahali msichana yako alioleka na kazaa watoto, wameandaa sherehe ya wewe kuenda kwa mji ule kuona watoto, lazima hiyo sherehe inapikwa ndani muduya.
Sasa hivi ukituandalia muduya ni chakula cha heshima.
Sana.
Jinsi ambavyo mama anatueleza, chakula hiki kinachukua muda mrefu sana kuandaa, na ukiingia katika boma lolote lile na ukute wamekuandalia chakula cha muduya, hiyo inamaanisha kuwa umepewa heshima. Na chakula hiki walikuwa wakiandaa kwa wale wageni mashuhuri wakati wa harusi, ama wakati mama anaenda kutembelea msichana wake kuona wajukuu, alikuwa akitengeneza chakula hiki na kisha anaenda kuwapatia kuonyesha upendo na heshima alionayo.
Imeiva.
Ehe. Sasa tuone sasa jinsi ambavyo unaandaa ukipatia watu wakila. Aha. Sasa hiyo ndio unga ya wimbi ambaye sasa tunaenda kutumia kula nayo ugali.
Hii ndio unga ya wimbi ndio tunaenda kutumia
Hapa sasa nyinyi mnapikia kwa nyingu.
Sasa hivi tunapikia kwa nyungu ambayo ni ya heshima kwa kupika hii ugali ya kienyeji.
Aha. Sasa hii aina ya hii nyingu inaitwa aje?
Hii nyungu inaitwa inyanguruga.
Inyanguruga. Kwa nini hii inaitwa inyanguruga?
Inaitwa inyanguruga jini. Tangu kitambo hatukukuwa na sufuria. Na wenye walikuwa wanapika hii ugali walikuwa wanapikia tu kwa nyungu kama hii. Ndio tunaendeleza hiyo utamaduni wetu, hii tukiendelea kupikia kwa nyungu.
Aha. Sasa nyungu ambayo ilikuwa inatumika kwa kupika ugali wa kienyeji ilikuwa inaitwa inyanguruga.
Inyanguruga.
Kanyungu kana masikio mbili hivi.
Siku hizi ndio wameweka masikio, lakini ilikuanga bure bila masikio.
Ilikuwa bila masikio. Sasa hii masikio wameweka tu juzi.
Wameweka tu juzi juu wengi wameona hiyo ndio wanauza. Sasa ile ya round watu hawanunui, ndio wanaamua kuweka vitu ya kushika.
Mpenzi mtazamaji wa Pendo TV, mlo wetu huko tayari. Omuduya unaweza tumika kwa kula na ugali, ama unaweza tumia viazi ama chakula kingine chochote ambako kinahitaji mboga. Hapo ndipo natia nanga. Nimekuwa wako Shadrack Bruno Maguli, hadi wiki ijayo. Kwa heri na Mungu akubariki sana.